Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuhadithia katika kitabu chake kuhusu neema ambazo amewaandalia waja wake huko akhira, anatuambia kwamba kuna pepo. Pepo ametuachia baadhi ya mifano yake katika dunia hii, kama ni mito na matunda, lakini sio neema zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake kule peponi. Ukiangalia pahala pazuri kama hapa ambapo panakuletea utulivu, ikiwa kuna maji hapa na kule kama kuna yaani jannatin alfafa, miti ambayo imeingiliana. Ikiwa uzuri huu ambao unaouona huu ni uzuri wa dunia hii ambayo tutaiacha, itakuwaje ile pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa wasfu wake na akasema, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ni sehemu ambayo kwa uzuri wake macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia wala haijawahi kumpitia mtu katika moyo wake au katika fikra zake. Hiyo ndiyo pepo. Lakini Allah mtukufu ametuambia ni nani wale ambao watakaoingia peponi, akasema tilka aljanna nurithu min ibadina man kana taqiya. Hiyo ni pepo ambayo tumeweka special, tumeandalia waja wetu ambao ni wacha Mungu. Kuwa katika hao ili upate neema, sio hii ile ya peponi, mkono kwa mkono hadi peponi.